Jiunge nasi katika siku 10 za maombi zenye kichwa kinachosema kurejea madhabahuni. Somo la leo ni somo la tatu lenye kichwa kinachosema asubuhi na jioni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 23 na mstari wa 30. Maandiko matakatifu yanasema, nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Sura ya kwanza ya Nyakati 23 hudhihirisha kwamba Mungu aliwaagiza Walawi wale waliotunza hekalu la kale la Kiyahudi na huduma zake kusimama katika uwepo wake wakiinua sauti zao katika kushukuru na kumsifu kila asubuhi na jioni. Zoezi hili la ibada chimbuko lake ni katika amri nyingine ambayo Mungu alimpatia Musa alipowaagiza Waisraeli akisema, wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kutoka 25 na ule mstari wa 8. Mungu aliagiza zaidi kuwa mwana kondoo mmoja utamchinja asubuhi na mwana kondoo wa pili utamchinja jioni. Kutoka 29 na mstari wa 39. Maisha ya Waisraeli yalikusudiwa waweze kuishi kati ya mambo mawili ya kufanyika kila siku, ambayo ni uzoefu wa msingi ya kiroho. Watu wa Mungu walipaswa kuanza na kumaliza siku yao pamoja naye. Hawakupaswa kamwe kudharau neema yake iokoayo. Walihitaji nguvu ya Mungu iwalinde dhidi ya hatari za nje kadiri walivyosafiri nyikani wakielekea katika nchi ya ahadi. Walihitaji kulindwa dhidi ya vishawishi vitokavyo ndani, shauku ya kutumia vigezo vya Kimisri na mambo ya kiroho ya Kimisri na mitazamo ya Kimisri waliokuwa wamejifunza wakiwa utumwani. Kafara za asubuhi na jioni zilikuwa ni namna ya Mungu ya kujenga mpangilio wa kufuatwa na watu na familia za Kiisraeli, namna ya kuwadumisha katika uhusiano sahihi na yeye. Hapa kuna namna ambayo Ellen White anaelezea uzoefu huu mtakatifu wa dhati wa kila siku. Anasema, kadiri makuhani walivyoingia patakatifu kila asubuhi na jioni wakati wa kufukiza, kafara ya kila siku ilikuwa tayari kutolewa kwenye madhabahu katika ua wa ndani. Huu ulikuwa wakati wa shauku kubwa kwa waabudu waliokusanyika katika hekalu kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu kupitia utumishi wa makuhani. Walipaswa kujihusisha katika kuchunguza mioyo yao kwa dhati na kuungama dhambi. Waliungana katika ombi la kimya, nyuso zao zikielekea katika patakatifu. Hivyo maombi yao yalipanda kwa wingu la uvumba, wakati imani yao ikishikilia kustahili kwa Mwokozi aliyeahidiwa akibainishwa na kafara ya upatanisho. Saa zilizochaguliwa kwa ajili ya kafara ya asubuhi na jioni zilitambulika kama saa takatifu, na baadaye zilitambulika kama muda uliotengwa kwa ibada katika taifa lote la Kiyahudi. Na nyakati kadhaa baadaye, Wayahudi wakiwa wametawanyika kama mateka katika nchi za mbali, bado katika saa zile zilizotengwa walielekeza nyuso zao Yerusalemu na kuomba kwa Mungu wa Israeli. Kwa desturi hii, Wakristo wana mfano wa maombi ya asubuhi na jioni. Wakati Mungu akilaani kaidi tupu zisizo na roho ya ibada, huwatazama kwa shauku kubwa wale wanaompenda wakisujudu asubuhi na jioni ili kutafuta msamaha kwa dhambi walizotenda na kuwasilisha maombi yao kwa mibaraka inayohitajika. Ikiwa maisha yako ya maombi yamepoteza mahadhi yake, msikilizaji wangu, mwombe Mungu sasa aweze kufanya upya msimamo wako Kwa ibada ya asubuhi na jioni kuanzia leo. Tuombe. Yesu, tunataka kuanza siku zetu pamoja nawe. Tafadhali tuamshe ili tuweze kufurahia ushirika katika uwepo wako. Tusaidie kufanya hili kuwa tabia ya kila siku na sio kuharakisha au kuacha. Tusaidie kukufanya kuwa wa kwanza na mtangulizi katika mawazo yetu kila siku. Amen. Mungu akubariki msikilizaji. Endelea kutufuatilia katika channel yetu ya G News TV kule YouTube, lakini na Facebook G News TV. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.